Wangu Nchimbi, mzee wangu Nchimbi, nimekusikia ukisema kwamba CCM haiungi mkono utekaji wala haiwaungi mkono watekaji. Sasa swali langu la msingi, kama kweli CCM haiungi mkono utekaji, kwa nini mpaka muda huu waziri wa mambo ya ndani hajawajibika? Kwa nini mpaka muda huu IGP hajawajibika? Na kwanza ndo anasema hali ni shwari, hakuna tatizo, kuna amani nchini. Na kwa nini mpaka muda huu mkurugenzi wa usalama wa taifa hajawajibika? Mimi nakukumbusha Nchimbi, pengine umesahau, wakati wa JK wewe ulikuwa waziri wa mambo ya ndani. Dr. Slaa akiwa katibu mkuu wa Chadema alikuwa anafanya ziara Iringa. Wewe ukiwa waziri wa mambo ya ndani mlikusanya mapolisi kutoka mikoa jirani, Dodoma, Morogoro, mkawapeleka Iringa kwenda kuvuruga ile ziara. Na katika kuvuruga kwenu mkamuua mwandishi wa habari Mwangosi, Daudi Mwangosi. Watu waliandamana, watu walipiga kelele. Na wewe Nchimbi ukafurushwa, ukawajibika. Sasa kwa nini sasa hivi hakuna wajibikaji? Yaani kitu gani ambacho nyie mnaweza kutushawishi tukaamini kwamba nyie hamuhusiki? Kama tu mnaweza kuwaficha hao wanaoteka na yaani wanaoteka ni watu wakubwa kiasi gani kana kwamba hawashikiki, hawakamatiki. Mnataka kutufanya watoto yani, mnataka kutufanya watoto eti. Tanzania watu ni waelewa, wana akili, pengine wanaogopa tu, lakini wana akili. Uongo wenu wa kitoto sana. Mnataka kutufanya kwamba eti kwamba hawa watekaji ni watu wakubwa, yani ambao serikali yote imeshindwa, yani vyombo vya dola vimeshindwa kuwadhibiti. Kwani tusiamini ni dola inahusika? Mbona tumeongea wazi kwamba wanaohusika ni polisi, halafu kwa dharau mnawapa polisi wachunguze wenyewe. Sasa kwa nini tusiamini wewe Nchimbi, wewe na Samia bosi wako na wengine mnahusika kwenye hili jambo? Kwa nini? Kama kweli hamuhusiki na mna nia ya dhati kabisa, kwa nini msikubali uchunguzi wa kimataifa? Tulete hapa Scotland Yard hapo waje wafanye uchunguzi kama kweli hamuhusiki. Mnaogopa mtaumbuka. Acheni kuchezea akili zetu bana. Acheni.